Kusaidia jitihada za wakulima wa mwani pamoja na wanaofuga majongoo pamoja na kaa. Najua tayari mna uelewa wa haya mambo, lakini tunataka tuwatoe katika nafasi moja kuwapeleka katika nafasi nyingine ambayo itakuwa na tija zaidi. Maana mafunzo tunapokea siku zote, si kweli? Ehe, lakini mpaka mtu anataka kuja kujenga uwezo zaidi, na maana kwamba ameona kuna haja ya kutoa ule upungufu uliokuwepo na kuongezea zaidi ili muwe wazuri zaidi katika stadi zenu mnazofanya kazi. Sawa eh? Sawa, naomba muwe na uelewa na uwazi, fungueni mioyo yenu ili mpate kupokea zaidi. Unajua ukisema kila siku ndio hivyo hivyo utakuwa haupati kitu. Kwa hiyo weka mawazo yako tayari kwa ajili ya kupokea.
Lengo lililotuleta hapa siku ya leo ni kuhakikisha wananchi ambao wanajishughulisha na mambo yote ya uchumi wa bluu katika bahari yetu, mapato yao yanaongezeka. Tumeelewana? Ndio maana leo tumewaita watu mnaozalisha mwani, wanaojishughulisha na uzalishaji wa kaa pamoja na jongo bahari. Kwa maana gani tumewaita? Tunajua mnafanya. Tumekuja kutambua ubora wa zile shughuli mnazozifanya. Kwa wengi sio bado mzuri. Uvunaji, uzalishaji, tunapotoa mwani baharini kuleta kwenye kuchakata kuna changamoto. Lakini pia kuna bidhaa nyingi zitokanazo na mazao hayo ambazo wengi hamjui.
Kwa ninyi ndio wadau wakubwa ambao mnafanya shughuli zenu nyingi katika bahari. Kwa hiyo ukiondoa kuzalisha tu kwa ajili ya kujikimu kwenye maisha, lakini pia tunategemea vile vile tuwe sehemu ya kutunza yale mazingira ili yaweze kuendelea kutuzalishia sisi na vizazi vingine vijavyo. Kwa kile mtakachofundishwa katika uzalishaji, lakini at the same time muweze kuwa walinzi wazuri wa mazingira ya baharini ili vizazi vyetu vinavyokuja baadaye na vyenyewe viweze kufaidika kuanzia hapa ambapo ninyi mnaanza kutoa hayo mazao.
Hizi mazao mawili yanasaidia kuponesha kidonda kwa wakati, lakini pia yanazuia tunaita infection, yani bakteria wasiendelee kukula kwenye kile kidonda, kwa sababu kidonda kinakuwa kinachelewa kupona kwa sababu wa ile bakteria wanakuwa wanaendelea kukishambulia kile. Sasa hizi mwani na kaa wana hiyo sifa ya kuzuia hizo zisiendelee. Kwa hiyo nyuzi tunayo tayari maabara ambayo tumetengeneza kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inatokana na zao hilo hilo la mwani pamoja na magamba ya kaa. Na huyu kaa sio ile nyama ile eatable part, kuna ile mnakula watu wanakula nyama, no, tunatumia ile magamba. Wewe umeshakula kaa, yale magamba umetupa kama uchafu, sisi tunakusanya tunaupeleka maabara, tunatengeneza nyuzi kutoka kwenye lile gamba la kaa.
Kwamba sasa hivi mnauza kwa shilingi 700, si ndio?
700 tu.
Lakini ilikuwa shilingi 1000 hapo awali. Sawa.
Tunaloomba hao wataalamu waje watizame tatizo, wakesha watujibu kwa kuna tatizo fulani. Maana wakesha kuja hawatujibu kwa kuna tatizo fulani, sasa tunakaa tu tunawangoja. Basi mpaka hivi sasa kidoti mwani haupo. Tatizo ndo hilo, unauweka kwenye kamba siku mbili tu, na unapoweka mzuri, lakini siku mbili ukenda kamba haina hata kidude kidogo.
Mara nyingine kuna viumbe wengine wako baharini, lakini viumbe wale tukiwaondoa husababisha pia viumbe wengine kuwepo kwa wingi, kwa sababu kama ambao umetajwa mashanuo au ngumba au siaki, kuna aina samaki pia huwa wanakula hapa, lakini sasa uvuvi haramu nao ukifanyika na wale samaki wale wakapotea, basi viumbe vingine hao nao wanaongezeka kwa wingi. Na wakiongezeka kwa wingi hao, athari zao ndo kama hizo. Nao sasa chakula chao ni mwani, kwa hiyo watakula mwani, wakila mwani unakwenda hamna kitu. Kwa hiyo mashirikiano pamoja katika uhifadhi wa mazingira na kufata sheria za uvuvi kwa kufanya uvuvi halali na kuacha ule ambao unaharibu mazingira, swala hili litatusaidia basi kuona kwa namna moja au nyingine tunanufaika.